Kwa strong na mwanaume wa ukweli kama mnavyoniona, mimi nazidi kukwarapua tu hela za mama mimi. Duniani kote zunguka mpaka kwa kina Fernandes huko. Mechi mbili goli 10 hakuna. Yanga peke yake kashavunja rekodi mechi mbili. Tena sio ligi ujue, mechi za kimataifa, mashindano ya CAF Champions League. Kwa mechi mbili goli 10. Kwa hiyo ukichanganya sasa pesa za mama kama milioni ngapi? Kama milioni ngapi? Kama milioni ngapi? Kama milioni 50 hivi.
50.
Milioni 50 za mama. Sasa na
Mzee Utopolo anasema mmemkamata kibonde.
leo wewa unaposema kibonde, kumbuka wakati tunakuja kucheza kwenye mechi ile tulomdunda 4, msemaji wa Vital'o aka Mbeya City leo changamka alisema jamani, mimi ni mkubwa, yani yeye mkubwa kuliko watoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi tulimwamba kitu cha 5 mnamo tarehe 5, yeye tukamwamba 4, akasema yeye ni mkubwa, tukaona huyu sasa atakuja, maana siku tulikuwa ugenini Rwanda na ni Burundi kule. Sasa amekuja sasa kwenye chumba cha msela akajichanganya, baba nimempa kitu cha 6 kaka. Kwa anaenda zake, nimemgea meza pamoja na nyongeza na vipande viwili. Kwa hiyo mimi sitanii kaka, ninaposema kama wanaume ni wanaume kweli kweli, na Watanzania wote niwaambie, katika michuano hii ya kimataifa mimi nakwenda kubaki ndiyo baba ndiyo mama. Wengine naona tayari washadundwa huko. Kwa hiyo Azam FC kamfunga madishi, sasa narudi kwenye kazi yake. Haiwezekani mimi bingwa wa ligi alafu Azam FC ana kazi zake kufunga madishi. Haiwezekani kwenye michuano ya kimataifa mimi niwepo na Azam naye awepo. Sasa kila mmoja tunataka aenda akafanye kazi ambayo anastahiki. Kwa hiyo Azam FC atarudi kwenye kazi yake ya kuuza juisi na kufunga madishi. Kwa hiyo michuano inahitaji wanaume. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona Coast kesho naona nje, Azam kashaaga, Toto la Mudi na lenyewe linasubiriwa kawambwe wambwe huko. Kwa pesa za Mama Samia nitaenda kuchukua mimi, nitaendelea kuchukua mimi peke yangu. Kwa hiyo nimwambie
Mzee Utopolo, Clatous Chota Chama amefunga goli moja, assist 2.
ewa hivi waandishi wa habari mmemwona Chama huko ndani jamani? Clatous Chama jamani kawaka mpaka kalipuka huko jamani. Yaani alikuwa anapiga vile vyenga mpaka nikasema huyu Clatous Chama na miaka 12 ama 11. Maana amekuwa ni kijana mpya. Yaani kama kazaliwa katoka kwenye ulimwengu mpya, yani kawa malaika mpya. Kwa watoto wa Mudi tunawauliza kwa sababu hasitaki kutuuliza sisi, tunawauliza watoto wa Mudi. Clatous Mwamba Lusaka kutoka kule Zambia ana miaka mingapi jamani? Walikuwa wanasema ni mzee jamani, mmemwona jamani? Uzuri wa Chama kwanza, hata akipata pasi yeye anataka kwenda kumsalimia golikipa. Kijana watu ana uchoyo, anagawa pasi mjarabu kabisa, watu wanakwenda kutandika waya, tunaokota kunywa, wanaokotaga wenyewe kunyavu. Kwa hiyo Clatous Mwamba Lusaka waambieni tunaye bado tunatamba naye. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi kama naumia wanunue jeza Golden Nifo, ungane na sisi. Hili ndio pira winome, pira uyangasule, pira baba.
Mzee Utopolo, mmempunga Vital'o, lakini inaonekana kama mmecheza na timu ambayo kiwango chake si hiko ambacho umekuwa ukikisimulia.
Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, na waomba wanaosimamia mpira wa Tanzania TFF pamoja na shirikisho la mpira duniani FIFA, naomba kuanzia leo, naomba nitoe Tanzania nikacheza Europa League pamoja na Liga. Wanitoe Tanzania hii.
Kipi hasa ambacho kinakupa kiburi?
Kwa sababu kila naye mbonda utasikia kibonde, kila naye mbonda utasikia kibonde. Jamani, nishamdufuata wakasema kibonde, nikamdunda mtoto wa Mudi wakasema kibonde, nikimbonda EF utasikia kibonde. Sasa Tanzania hii mkubwa na nani? Kwa hiyo sasa hivi Tanzania hii mkubwa mimi peke yangu, kwa sababu kila naye mdufua utasikia kibonde. Nikiwa kama rais wa weke wote Tanzania, na waomba CAF tuhamishe Tanzania, naomba wale FIFA tuhamishe Tanzania, twende tukacheze Bundesliga pamoja na La Liga kule kwa kina Fernandes. Hizo ndo wazi zangu. Tanzania itaendelea kuwanyanyasa vitoto vidogo vidogo hivi. Naomba sasa kuanzia sasa hivi naomba nihamishe Tanzania nikacheze Bundesliga kule.
Mzee Utopolo, hatua ambayo inafuata hivi sasa mara baada ya hatua hii ya awali, mnakwenda kukutana na timu ambazo zinaonekana level yake ni ya juu. Huko mbele kuna kina Mamelodi Sundowns, National Ahli.
Tena huyo Mamelodi namtaka katika mtu ambaye namtaka, yani Mamelodi ndio namtaka kweli kweli.
Unamtaka na alikutoa msimu uliopita.
Huyo Mamelodi kwanza alinidhulumu goli langu la Winome kule South Africa kule la Aziz Ki lile katikati ya uwanja imo goli likakataliwa. Sasa huyo Mama Meli huyo namuhitaji kwa udi na vumba na mali. Tena achague hata uwanja iwe mbinguni iwe chini tujifukie baba, na kwenda kumdufua mapema tu. Mwambieni Mamelodi Sundowns aje nije nimuonyeshe kitu leo inapenda jamani. Ndio maana nimewaambia Tanzania hii mimi sina timu tena, sio Tanzania, ukanda huu wa Afrika wote, Afrika Mashariki na Kati, sina timu mpinzani zaidi ya mimi. Mimi ni mkubwa peke yangu jamani, kwa sababu kizungumzia kwa ufadhili wanaofanya GSM, Naweza nikalinganisha kama Manchester, Arsenal, Barcelona, na ndio maana nawaomba wale FIFA kuanzia sasa hivi watutoe Tanzania tukashiriki Bundesliga pamoja na La Liga. Tanzania hapa nitakuja kuua mtu mimi, kwa sababu kila anayemdunda kibonde, kila anayemdunda kibonde.
Safi, ndio.
Sasa wanihamishe mimi jamani.
Na bado hapo kwa kusema kwamba mnacheza na Vital'o ambao ni uwezo wake si mkubwa sana, lakini wanasema kwamba nyie mmeanzia hatua ya awali ya chekechea, hatua za mwanzo kabisa.
Naweza waambieni watoto wa Mudi, hii ndio ligi ya mabingwa. Ukimwona mtu hajaanza kushiriki michuano sasa hivi, hilo ni kombe la ruza, kombe la shirikisho, kombe la watu waliofeli. Asiyejua kombe la shirikisho kafa anataka kulifuta nani ndugu zanguni? Kila mtu anajua kombe la shirikisho, kombe la ruza anataka kulifuta. Tena msije mkashangaa siku mbili hizi Kafa akaiondoa michuano wa kombe la shirikisho, kombe la ruza lile sheri ndugu zanguni
Ndio. Kweli kweli.
Wanasema mmepiga bomu mochwari.
Sasa huyo mimi najua watoto wa Mudi wanaongea maneno hayo.
Walikuwa pungufu.
Sasa unajua hapa Tanzania kuna tabia moja. Nikimwambaga yule nani Singida Big Star, utasikia tawi la Yanga. Haya toto la Mudi nikiliwambaga tawi la nani? Sasa huyo anasema kibonde. Toto la Mudi kwenye ngao ya jamii. Tunaacha kule kwenye tano kule, tunakuja kwenye ngao ya jamii. Aliyekuwa bingwa mtetezi kombe la ngao ya jamii nani? Toto la Mudi mbona limeachia ngao ya jamii nimeibeba mimi. Sasa ili toto la Mudi liambieni, wanaume ashaanza kuonyesha cheche, acheche, acha ashaanza kudufua huko. Sasa mwambieni tunamtaka mwezi wa 10 awe polini, awe amejifukia popote pale, na nasikia mechi ya kwanza yeye ndo mwenyeji, nakwenda kumwamba kule kule Mwenge KMC.
Mzee Utopolo, mchezo wenu unaofuata ni dhidi ya Kagera Sugar wa NBC Premier League, na mpaka tunapozungumza hivi sasa Simba ndiye kinara wa ligi ambaye anaongoza.
Ewe amecheza lini wewe? Hata msimamo wa ligi uangalia.
Kwanza
Mtoto wa Mudi alikuwa anapiga kelele, anasema anaongoza ligi.
keshashuka.
Nilimwambia umetangulia na baskeli ya miti baba. Yani toto la Mudi linashinda, Mashujaa katoa sare, Mashujaa anaongoza ligi kule. Kwa toto la Mudi liambieni kwenye msimamo wa ligi. Jamani, unajua niwaambieni kitu? Kwenye miaka ya nyuma nyuma kuna mwananchi mmoja alikuwa anakaa Mbagala. Alikuwa siku moja amegombea dada akakaa kwenye sita, akaanza kujipongeza, nashukuru Mwenyezi Mungu. Miaka 6 sijapanda, sijawahi kukaa kwenye siti. Leo nimepata siti. Haya, anakuja kushtuka amekaa siti ya dereva. Kwa hiyo toto la Mudi liambieni.
Ukiwa na maana
Nina maana toto la Mudi limekaa kwenye siti ya dereva, baba mimi nimecheza mchezo hata mmoja. Na ndio maana tumeziacha zile baskeli za miti zitangulia. Nitakapokwenda kuungulumisha kifuru fumbi, toto la Mudi nakwenda kule. Jamani, kwani ngoja, kwani toto la Mudi, kwani unafikiri na nini nafasi yake haijui? Linajizima data. Toto la Mudi azi yake nafasi ya 3.
Wakubwa wenzenu mtawapiga hivi hivi au mkutana na wadogo?
Nani wa ndio maana nimekwambia Tanzania hii, kwa sababu kila anayemdufua wanasema kibonde, kila anayemdufua wanasema kibonde. Sasa naomba nihamishe nani nikacheze La Liga kule, kwa sababu kila anayemdufua toto la Mudi kibonde, huyu nani huyu naye kibonde, Azamu kibonde, kila munu kibonde. Sasa nihamishe nani nikacheze La Liga au Europa League kule mimi jamani.
Mzee Utopolo, unaiona wapi Young Africans katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu?
Nimeiona kwamba tunakwenda kunyanyua ndoo ya ligi ya mabingwa, yani tunarudi nayo sasa, kwa sababu ukizungumzia kama sisi ni wakali wa hizi kazi, ni wakali wa hizi kazi kweli kweli. Kifulu fumbi nacho kitimua mimi. Pipa pila baba mkanye mwanao kanyaga twende kaka. Kwa hiyo.